Katibu wa Jumuiya ya Wazazi ya Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Kigoma, Busheko Dema, amewataka makatibu wa jumuiya hiyo kuanzia ngazi ya wilaya hadi kata kuhakikisha wawekezaji wanaowekeza katika maeneo ya jumuiya hiyo wanajaza mikataba ipasavyo. Kauli hiyo ameitoa alipofanya ziara katika wilaya ya Uvinza na kukagua maeneo yanayomilikiwa na jumuiya ya wazazi.
Nataka niweze, haikubaliki kwa mimi mtendaji, na nataka nikueleze katibu wangu wa wilaya, kama mikataba hiyo imetolewa na taarifa nayo mikataba hiyo ya mikoa mingine, wakati ofisini kule kuna mikataba. Anayesaini mkataba ni katibu wa Chama cha Mapinduzi mkoa.
Na ndio imeeleza hiyo.
Sasa wewe utaiandika hiyo mikataba, katibu wa chama hana, katibu wako wazazi mkoa hana. Sasa hivi vitu havikubaliki. Sasa hatutaki mlolongo mrefu. Ninachosema mie, fedha zako ulizotoa wakuandikie risiti. Sawa. Na katibu wa wilaya hela alizotoa huyu bwana mziandikie risiti. Itambulikane kuwa alitoa hela yake, na hela iliyobakia hatuwezi tukaingilia maamuzi ya wilaya kwa sababu ni maamuzi sahihi, yani ni maamuzi yaliyofuata utaratibu. Hatuwezi hilo hatua ni kikawaida, hatuwezi tukakinzana. Ni kikao halali ambacho kimepitisha maamuzi yake. Kama kimeona ni busara hela hizo zitumike katika kutengeneza jengo lingine ambalo la jumuiya, si vibaya. Lakini kuanzia sasa hivi tujue kuwa utaratibu wa ulipaji ukoje. Kwa hivyo katibu wa wilaya, mtuletee maandishi hayo makubaliano mliofikia, na yaupe makubaliano na asaini huyu bwana kwa naye ameafiki.
Nikiripoti kutoka hapa wilayani Uvinza mkoani Kigoma, mimi ni Justin Cosmas.